Leo ni siku ya Jumapili. Jumapili mara nyingi huwa naenda kanisani, na kanisani kwangu huwaga ni dakika 2 tu nikitoka nyumbani kwangu. Lakini kwa sababu leo ni siku special kwamba tunakuwepo na tunaunganika na makanisa mengine ya kanda ambayo kwenye kanda kunakuwa na makanisa kadhaa ya aina moja, yani tunaunganika makanisa manne, tunasali sehemu moja, na hiyo inatokea kila baada ya miezi kadhaa huwa tunakutana pamoja tunasali pamoja. Kwa hiyo leo sehemu nakoenda kusali natakiwa nipande treni, nichukue treni. Na kuna mtu aliniuliza swali kwamba hivi unaweza ukapanda treni popote unapotaka kwenda, yani sijui nisemeje, aliulizaje sijui lile, yani yote ilikuwa anataka kujua, alikuwa anataka kujua jinsi gani mtu anaweza kutumia treni. Ya, jibu ni kwamba ndio unaweza kwenda kupanda treni, unaweza kupanda basi kwa sababu huku kuna connection nyingi tofauti tofauti. Ni kama vile nyumbani tulivyo na daladala. Nyumbani tuna daladala ambazo zitasimama kuwachukua abiria, lakini hazina muda maalum wa kuondoka na hazina muda maalum wa kufika. Kwa hiyo muda wowote daladala inaweza ikawa imefika na inaondoka. Lakini huku kuna kuwaga na muda maalum kwamba saa fulani mpaka saa fulani basi linapita, saa fulani mpaka fulani daladala, treni inapita, sio daladala. Treni linapita. Kwa hiyo nataka, kwa vile sasa hivi naenda kwenye station ya basi, alafu pia naenda kwenye station ya treni ndogo. Nafikiri hizi zinaitwa tram, sijui tram. Ni tofauti na treni zile kawaida ambazo zinaenda kwenye miji mingine. Kwa hiyo ni kwa sababu ni kutoka kwenye tuseme kijiji mpaka kijiji. Kama vile daladala ni tofauti na basi tuseme. Ehe, kwa hiyo basi nataka nionyeshe jinsi huwa inavyokuwa. Mfano hapa, kila sehemu utakapoenda barabarani utakutana na vimchoro hivyo. Mfano hiki kinaonyesha ni saini ambako ni basi, station ya basi, sehemu ambako unaweza kusubiria basi. Lakini kuna basi huwaga zina namba, na namba hii ya basi inaenda kila baada ya dakika 6 na kila baada ya dakika 36 kwa muda huu. Kwa muda wa saa 12 mpaka saa 2 usiku ni kila baada ya dakika 10 na dakika 45. Alafu baadaye hapo mwisho wa mabasi ni saa 6 usiku. Wakati huo baada ya saa 6 usiku kuna mabadiliko. Kuna mabasi zingine ambazo ni za usiku, na hiyo za usiku zina huwaga wanatoa mida kutokana na sehemu tofauti tofauti na connection mtu anapoenda. Alafu hapo huwaga kuna ramani ambayo ramani inaonyesha, huwa wanatoa ramani inaonyesha kwamba ukinunua tiketi, hiyo tiketi yako inaelekea mpaka sehemu gani, yani unako kwenye zone inaelekea sehemu gani. Kwa hiyo ukinunua tiketi utaiona tiketi kuna zone ngapi na ngapi. Na hapa nionyesha ramani inaonyesha treni, basi hilo linaelekea upande gani mpaka sehemu gani, vituo viko vingapi. Sasa mimi sipandi basi, ila naenda kupanda treni. Nataka tu nionyeshe nani kwenye masuala ya basi kwamba kila kituo utakapoenda, mfano hii hapa inatoka hapa, ni hapa ndo hapa nilipo mpaka itaenda kwenye kituo cha mwisho. Kwa hiyo utaangalia kituo gani unachotakiwa kushuka, unashuka. Jumapili Jumapili bwana, kuna kuwaga kupo kimya, huwaoni watu, yani hakuna mishemishe. Jumamosi na Jumapili, sasa Jumapili ni siku ambayo ni ya mapumziko, alafu ni siku ambayo huku watu hawategemei kuwa na makelele ya kivile yani si nisemeje, unaweza ukawatafuta watu siku za Jumapili usiwaone walipo. Kanisani hawapo, nafikiri wanakuwaga wamelala majumbani, sijui wanakuwaga wako wapi, ila kanisani sehemu zile za ibada hawako, hakuna watu kabisa. Kwa hiyo ukashangaa kaona mbona hakuna watu hawatembei tembei humo barabarani, yani toka umeanza safari yako mpaka unakoelekea uko peke yako tu, na treni yenyewe usikute haina watu. Na leo kuna upepo, leo kuna upepo haswa, baridi naona kama linataka kuanza leo. Kuna treni kubwa zinapita huko. Sasa mimi niko kwenye kituo chenye treni ndogo, hicho tram sijui. Nimefika kituoni sasa. Huku unaweza ukanunua tiketi, unaweza ukanunua tiketi kituoni au unaweza ukanunua tiketi online. Online kunakuwa na app kabisa ambayo inaweza ukanunua tiketi, na tiketi unaweza ukanunua kama una kadi ya hapa au una credit card. Nafikiri sijawahi kujaribu na credit card, lakini na hiyo. Sasa mfano tiketi ambayo unaweza kununua kama unaenda 13 minutes kwenye local sehemu ulipo, kwa hiyo unabonyeza hapo kwenye 13 minutes. Uzuri huwa kuna lugha, unaweza ukachagua lugha gani unayoitaka, na pia plan yako, zone plan, unaweza ukachagua zone plan unatoka kwenda sehemu gani. Ndio hii ambayo nilikuwa nimeonyesha kipindi kile. Kama unataka labda unatoka hapa unataka kuelekea mji mwingine, kama unajua kabisa kuna zone ngapi, hizo namba unazoenda unaweza unaenda kupita. Mfano hapo kuna 142, 130, 140. Kwa hiyo hapo unajua kabisa ni sehemu ambako unaelekea, na hapo ukiweka zone number maanake unajua kabisa inakugharimu kiasi gani. Na hapa wameandika kabisa zone namba zake ambako sehemu unakotakiwa kwenda. Kama unataka kwenda, treni imefika, sijamaliza hata kueleza. Sijamaliza kuelezea jinsi ya kukata tiketi, lakini treni imefika. Nimechelewa. Uzuri ni kwamba ukishapanda treni, ukifika kituoni, kituo unachofuata huwa kinaonyesha kabisa kituo kinachofuata sehemu fulani.
Birmensdorfer Straße.
Ukisiposikia vizuri maneno unaweza kusoma. Yeah. So kununua tiketi, kuna sehemu ya kuchagua lugha, English, single ticket, 30 minutes kwa ajili ya sehemu unapoenda. Uangalie kiasi gani inavyokuwa. Mfano mimi ninakoenda ni dakika 15 tu, kwa hiyo naweka hivi 30 minutes, au fanya hivi kwa sababu nakoelekea ni Dietikon. Nakoelekea naweka destination hapa, naandika Dietikon hapa. Kutoka hapa niliko ni zone 150 na zone 184, hiyo direct.
Direct 154 na 155. Kwa hiyo ukiangalia hapa 154, 154 hii hapa. Kwa hiyo tiketi nitakayochukua ina 154 na 155. Kwa hiyo ni hii zone na hii hapa tu. Zone hizo zingine hazitakiwi. Kwa hiyo nachukua ni tiketi hapa hapa tu, yani hapa na hapa tu. Kwa hiyo nikiandika Dietikon na kuelekea nachagua hivyo, ni kiasi gani? Ni elfu, dakika hizo tu, dakika hizo 15 tu, hata dakika 15 haziishi. Ni 8,000, elfu tuseme 10,000 hiyo, kwa sababu hii mara 2,500. 24 hours inapanda inakuwa hivi. Lakini kama ni sio 24 hours, kuna ile half tax, maanake mtu anaweza akapata punguzo. Ukitaka multiple kwa watu wa sita hivyo. Basi ukimaliza hapo unalipia, kuna sehemu ya kulipia kwa kutumia kadi. Ukimaliza basi unaendelea na nani yako inatoka hapo, unaendelea na safari yako.